Tambo za mashabiki hao zimekuja mara baada ya kushinda mchezo wao kwa mabao 2-0 dhidi ya Ndanda FC ya mkoani Mtwara, ambapo wamewataka watani zao kujiandaa kupokea kipigo watachokipata kutoka kwa Simba.
Tumekuja kama mazoezini na mechi ya iliyopita kama mazoezini. Dabi kubwa itakuwa tarehe 4. Tarehe 4 waje wakiwa wamejiandaa kupokea mzigo mkubwa wa magoli.
Aishi goli 2, Simba ya Beno goli 4, kazi kwao. Tunawasubiri, tuko kamili, tunajiamini vya kutosha.
Yanga hajasajili, wamekusanya. Kwa hiyo na kama walivyo timu yao ni kundi la watu. Kwa hiyo hawana maajabu yote. Angalia hata mpira wao wanavyocheza, hawana formation. Ukiniambia hadi leo Yanga anacheza formation gani mimi sijui. Kwa hiyo mimi ninachojua Yanga ni kundi la watu tu limekusanyana pamoja, wamevaa jezi basi.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema mchezo wao dhidi ya Yanga utakuwa mchezo mgumu kwa timu zote mbili kutokana na timu hizo kuwa na ushindani pindi wanapokutana.
Compare. Because players for such games as Saturday, you don't have to tell them anything. The pressure from outside is more than enough to motivate them. It's the small games like today where we have problems, where we think that we are the best team and we don't have to make much effort to win these games. And that has to change. I don't compare today with Saturday. It will be a total different game.
Naye nahodha wa timu ya Simba Erasto Nyoni amesema kuelekea mchezo huo dhidi ya Yanga, wao kama wachezaji hawana presha ya aina yoyote.
Yanga ni timu moja nzuri tofauti na watu wanavyoichukulia. Mimi kama mchezaji na nikiangalia Yanga naiona timu moja nzuri kwa sababu ina wachezaji wazuri, lakini hata sisi pia timu yetu sisi ni timu nzuri. Kwa hiyo na matarajio yangu kwamba ni mechi itakuwa nzuri, itakuwa na ushindani, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kupata matokeo mazuri. Sisi wachezaji pressure inakuwa hakuna kwa sababu sisi ndo kazi yetu, ni kazi yetu, kwa hiyo ni taaluma yetu, kwa sababu hata ukiwa na pressure lazima ucheze.
Watani hao wa jadi wa Simba na Yanga wanatarajiwa kukutana Jumamosi hii katika mchezo wa mzunguko wa kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Simba akiongoza msimamo wa ligi akiwa na alama 34 na kumpita mtani wake alama 10, ambapo Yanga wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama 24 katika michezo 11 waliocheza. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.